Katika mchezo wa CAF Confederation Cup utakaofanyika leo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam mishale ya saa 11 kamili. Karibu katika Sport Online. Na hiki ni na utabiri wa kikosi ambacho kinaweza kaanza leo katika mchezo kati ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo golini Aishi Manula kama kawaida anatarajiwa kuanza, huku beki wa kulia Shomari Kapombe, beki wa kushoto akitarajiwa kuwa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, huku mabeki wa kati wawili Henock Inonga Baka pamoja na Joash Obongo Onyango, ambao wao wametengeneza partnership nzuri sana kwenye eneo la ulinzi kwa kufanya ukuta wa Simba kuwa solid na kumfanya kocha wa Simba Pablo Franco Martini kuweza kuwatumia katika michezo mingi mbalimbali, hii ikionyesha kwamba kukubali uwezo wa wachezaji wao, licha ya kwamba Pascal Serge Wawa ambaye yeye amewahi kucheza katika klabu ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, naye pia akiwa mwa Ivory Coast akiwa na nafasi kubwa ya kuanza kulingana na kufahamu utamaduni wa timu hiyo. Lakini pia katika eneo la ulinzi, yani tunasema kiungo wa chini, defensive midfielder au central midfielder, kwa upande wa Simba wanatarajiwa kuwa wachezaji wawili ambao ni Sadio Kanouté pamoja na Jonas Mkude. Licha ya Tadeo Lwanga kurejea na kuwa fiti tayari kwa mchezo huu, lakini inawezekana asipate nafasi ya kuanza kwa kuwa tayari yeye hajapata zile match fitness ya kutosha kuweza kucheza mchezo huu. Kumbukwe Tadeo Lwanga aliweza kupata majeraha karibia miezi mitatu iliyomfanya kae nje, akiumia katika mchezo wa marejeo dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao Simba ilipoteza kwa mabao 3-1 na kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuangukia kwenye kombe la Confederation Cup au kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo nafasi kubwa ipo kwa Mzamiru Yassin, nafasi kubwa ipo kwa Mkude pamoja na Sadio Kanouté wakicheza eneo la kiungo cha chini, kiungo wa ulinzi. Lakini pia kwa kiungo mshambuliaji Mzamiru Yassin anatarajiwa kuanza kama kiungo mshambuliaji. Kwa upande mawinga wa kulia na kushoto, Pape Ousmane Sakho yeye anatarajiwa kuwa orthodox katika upande wa kulia, upande wa kushoto akitumia mguu wa kulia, huku winga wa kulia akitumia mguu wa kushoto. Orthodox mwingine Larry Bwalya anatarajiwa kuchukua nafasi hiyo. Nafasi hiyo pengine ingeweza kuchezwa na mchezaji kama Bernard Morrison pamoja na Clatous Chota Chama, lakini vikwazo kwa upande wa Simba ni kwamba Bernard Morrison yeye amefungiwa na kulingana na utovu wa nidhamu ambao umeonyesha ndani ya klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa Clatous Chota Chama yeye hataweza kucheza kulingana na kwamba tayari alishatumikia klabu ya RS Berkane katika kombe la shirikisho barani Afrika Confederation Cup, ambapo kwa sheria haziwezi kumruhusu kuweza kutumikia timu mbili katika msimu mmoja katika michuano hiyo. Lakini hivyo inaweza kumfanya mchezaji mwingine angeweza kupata nafasi ni Hassan Dilunga, lakini Hassan Dilunga kwa taarifa kutoka kwa madaktari wa Simba ameumia goti, hivyo itamfanya aweze kukaa nje kwa muda mrefu zaidi ya miezi miwili au mitatu na ataukosa mchezo huu wa leo. Hivyo upande wa kulia ataweza kucheza Larry Bwalya, lakini upande wa kushoto atacheza Pape Ousmane Sakho. Kwa upande wa mshambuliaji wa kati, bila shaka Meddie Kagere ana nafasi kubwa ya kuanza katika eneo la mshambuliaji wa kati, ambapo John Bocco ana nafasi kubwa ya kucheza lakini si ya kuanza kulingana na ubora wa Meddie Kagere ambao ameonyesha. Lakini Bocco katika siku za hivi karibuni amekuwa hana kiwango bora, jambo ambalo linamfanya anaweza akawa benchi na kumpisha Kagere akianza leo. Chris Kamucha Jacopa Mushimba Mugalu yeye alipata majeraha ya bega katika mchezo ambao wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo wa ligi kuu. Katika mchezo huo goli la Simba lilifungwa na Clatous Chota Chama pekee, ambapo Chris Mugalu katika harakati zake za kufunga aliweza kupata majeraha ambayo yanamfanya kuweza kukosa mchezo huu wa leo. Lakini kwa upande mwingine klabu ya Simba yenyewe imeweza kuweka hali ile ya kuamsha kwamba wao wanahitaji ushindi na sio vinginevyo, jambo ambalo linaonyesha ni nia ya dhati kwa Simba kuweza kufuzu katika hatua ya makundi, ambapo ikiwa malengo yao ni kuweza kufikia katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo wanahitaji kuweza kupata ushindi katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu wa ligi wa kundi D la michuano hiyo, ambapo imepangwa na klabu za RS Berkane ya nchini Morocco, lakini pia imepangwa na klabu ya ASEC Mimosas ya kwa Ivory Coast, lakini pia wakipangwa na klabu ya Union Sportive Gendarmerie ya kutoka nchini Niger katika kundi D la michuano hiyo, ambapo mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa kwanza wa timu zote kuweza kukutana katika michuano hiyo. Lakini kuelekea katika mchezo huo, pambano hilo la leo linachezwa na waamuzi kutoka Djibouti, huku maofisa wengine wa mchezo wakitoka Rwanda, Kenya, Mauritius na hapa Tanzania. Refa wakati atakuwa ni Ahmed Jama akisaidiwa na Abdulrazak Ahmed na Richard Waisi.
huku refa wa akiba ni Hussein Mansuri na kamishna ni Wanda Obale. Mratibu wa mchezo huo ni Ruhamelizana Abu, ofisa usalama Salimini Hosane kutoka Mauritius, afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo ndiye msimamizi wa masuala ya habari katika mchezo huo. Kuelekea katika mchezo huo pia kocha wa Simba Pablo Franco yeye ameweka wazi kwamba malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanaweza kushinda katika mchezo wa kwanza ili kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kufuzu katika michuano hiyo. Lakini pia kuelekea katika mchezo huo nyota wa Simba ambaye ni John Raphael Bocco yeye amesema kwamba ni lazima waweze kupata ushindi katika mchezo huu wa leo ili kuweka hali na mali kuhakikisha kwamba wanaweza kufuzu katika michuano hii kwenda katika hatua inayofuata. Lakini pia zaidi aliyosisitizia ni kuweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani ambapo mara nyingi Simba wamekuwa wakionekana kufanya vizuri wakiwa katika ardhi za nyumbani tofauti na ilivyokuwa kwa hivi karibuni ambapo wameonekana kufanya vibaya wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani. Simba ina rekodi ya kuweza kuwafunga Al Ahly, AS Vita, lakini pia JS Saoura, Nkana FC ya kutoka Zambia, lakini Kaizer Chiefs ambao walicheza mabao 3-0, hivyo kuwafanya Simba kuwa na rekodi nzuri katika michuano ya kimataifa wanapokuwa katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Lakini pia rekodi mbalimbali zinaonyesha kwamba Simba imeweza kupoteza katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas katika misimu mbalimbali ambayo amekutana nayo huko katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo katika rekodi pia kwa upande wa klabu ya Yanga katika msimu ambao ASEC Mimosas waliweza kuchukua ubingwa wa michuano hii ya kombe la mataifa katika kombe la shirikisho, waliweza kuwa kundi moja na klabu ya Yanga, ambapo katika msimu huo ASEC Mimosas walifanikiwa kuweza kutwaa ubingwa wa michuano hii. Na kuelekea katika michuano hii pia unaambiwa, kuelekea katika mchezo huu unaambiwa kwamba tiketi kwa mashabiki wa Simba washindwe wenyewe kujaza nafasi ya uwanja 35,000 na viti vyao katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na punguzo la bei ya tiketi za mzunguko kutoka katika shilingi 5,000 hadi shilingi 3,000, ikiwa ni zawadi iliyotolewa na rais wa heshima wa klabu hiyo bilionea Mohamed Dewji, ambaye yeye alifanya hivyo kwa lengo la kuhamasisha idadi kubwa ya mashabiki kujitokeza kujiunga mkono timu hiyo. Tiketi ziko hivi: jukwaa la VIP B na C zinauzwa kwa shilingi 20,000, zile VIP A zikipatikana kwa shilingi 40,000 pekee, wakati za jukwaa la Platinum zikiuzwa kwa shilingi 150,000, ambapo katika jukwaa hilo la shilingi 150,000 kuna mambo mengi, licha tu kuwa na tiketi, kuna mambo ya vinywaji, burudani na mambo kadha wa kadha. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally yeye alisema tiketi zinazouzwa uwanjani kutokana na mwelekezo yaliyopewa na CAF na badala ya mashabiki wazinunue katika vituo ambavyo vilivyotangazwa. Na hii ni kwa sababu ya kwamba ni CAF wamekataza kuuzwa kwa tiketi uwanjani. Aidha, Ahmed Ally alisema kuwa mbali na kutenganisha siti baina ya shabiki na shabiki, sharti lingine lililowekwa ni kuhakikisha kila mmoja anaingia uwanjani akiwa amevaa barakoa, vinginevyo hatopatiwa.